Na hii video ya tatu day 3 niko na mwanafunzi wangu na mwenyewe ameapply, akasema bana wewe masomo yote tia YouTube, mara ibidi tusiweke masomo yote YouTube. Akaona bana wewe for love kabisa na wengine pia waweze kufaidika, basi wewe tia masomo yote ya siku 7 hapa YouTube. Bila kupoteza time, tuko na Purity hapa, tutakwenda kuelekezana namna ya kupiga scale na kodi kimtindo fulani hivi ili kusudi mambo yaweze kuwa bulbul. So tutapiga loop. Okay, so hapa sasa tutaenda kupiga maybe kodi za kawaida tu. Yes, kuna ile kodi mama, kodi C tunasema hiyo kodi mama, sawa. Hichi hapa ni kinanda kipya, ukihitaji njoo nitakupatia, kiko hapa kwa talent. So utapiga kodi mama ambayo ni C. Sawa. So kodi yetu tutaamua iende okay. Baada ya hapo sasa ukishapiga kama hivi, unaweza ukaiduplicate ukashusha kidogo hapa chini kwenye F, ikapanda hapa. Haya, ukaduplicate tena ikapanda kwenye G. Hii tena ikarudi tena labda kwenye hapa kwenye C. Sawa. So ukishapata kodi kama hii sasa, kodi mama. Sasa njia ambayo unaweza ukapata kodi tofauti tofauti kupitia kodi moja. Njia ya kwanza ambayo iko very simple ni ya kutranspose, ambayo ukija huku na kuja hapa katika hichi kama kispana, ukiklik hapa, hizi zote ni kodi ambazo unaweza ukatranspose na ukapiga kodi ambayo unaitaka, ambayo ni kama hivi. Au chini. Aha, hapa sasa, au kwenye center ambao ni C. Lakini nimeipenda hii. So ukitumia hii manake mziki wako wote utakaofuata lazima uje upige kama hivyo. So sasa ukitaka kupiga scale manake unapiga vipi scale katika mziki kama huu hapa? Okay, uta copy hii hapa, hizi kodi zako za hapa, then utakuja hapa juu kwenye hii sample utapaste hapa. Alafu baada hapo utatia kivuli, utabonyeza Alt Shift, alafu utasogeza hizi, alafu utakuja utazipanga tena hivi hivyo hivyo. Aha, ili kusudi ziwe nyingi nyingi kama hivyo, umeona eh? Basi inatosha. Kwa hiyo mziki wako wote na maana scale zake zitakuwa ni hizi hapa. Sawa bosi, utakuwa ushaona kivuli kwa wale ambao mnachora. Sasa sisi kwa wale ambao mnatumia vinanda. Kwa hiyo tutaangalia hapa kitu gani ambacho tunaweza tukaongezea kwenye beat yetu kuweza kupata ladha. Tutakuja hapo kwenye pad. Kwa hiyo tutakuwa hatupati shida, tunatumia tu hizi. Sasa kwa sababu tulikuwa tumetranspose kule, maana yake na huko nako pia ndio kwa hii uje uipandishe hapa. Umeona? Inakuwa very simple hivi. So hii hapa tutarudisha hapa. Kwa baada utapiga hii pempere. Sasa itakuwa rahisi kupiga kwa sababu si ipo humu, kwa humu tayari kodi hizi hapa. Kama kawaida usisahau kutranspose hapo, ukisahau utaona muziki wako lazima utakataa. Sawa. Kwa maana yake hii itaenda kama ilivyo. Utafuata tu kodi hizi.
Hizi kodi nazo zikishuka, maana na wewe pia unafanyaje? Unapanga humu kwenye vivuli, usiame. Okay, tutaisogeza kidogo mbele hapa. Inayofuata nao pia ni vile vile itakuja hapa, hii itakuja itapanda hapa. Kama cha nimepata. Hiyo hapa sasa ni string. Umeona bana? Nishakufundisha. Sawa. Yes, inakataa maana yake hatujai transpose, tukai transpose hapa juu pap. So hii hapa manake unaweza ukaiongezea. Kitu kama hicho hapa. So unaweza ukasikiliza maybe unaweza ikachukulia hapa chini ama ikachukulia hapa juu. Okay. So sasa hapa kwa sababu hii ni ya mapiano tunaweza tukaipigia log drum. Okay, tunaweza tukaipigia log drum. Sawa. Tuna transpose kama kawaida. Sasa kama kawaida hatuami kwenye key zetu ni hizi hizi mzee wangu hapa hapa hatuami. Sasa kwa sababu log drum pia zinatumia bezi nyingi, tunapigia chini na juu, hii tutaikopi nzima alafu tutaishusha ili kusudi tupate na hizo kodi za chini vizuri. Tutaiseti hapo. Aha. Sasa tutakuwa tuanze kupiga vitu vyetu. See? Sasa hapo kwa swala la kupiga ni wewe sasa. Usije ukasema kama kupiga ndio hivi. Hapo utapiga kulingana na feelings zako wewe. Mimi napiga kulingana na feelings zangu mimi. Kwa nawe pia utapiga kulingana na feelings zako wewe.
Hapo ndio jinsi ambavyo tumeona jinsi ambavyo tumepiga. Ni kwenye scale tu hizi hapa. Maana kama unataka kuhamisha kodi ni very simple. Unaweza ukatumia shift na vile vya mshale katika keyboard vile, sawa eh? Ambavyo vimeenda juu chini kushoto kulia. Sasa utabonyeza shift na juu, na maana kodi inapanda. Shift na chini maana kodi inashuka. Tukitaka tuipandishe, you see? Yeah, ni vile vile tu, inarudi pale pale. Yani very simple. Yani baada hapo unachora zako vivuli hivyo, unapita humo bila tatizo lolote. So kwa mfano maybe hapa nataka tupige string kwa sababu ni mziki pia ambao unaonyesha pia string inahitajika kwa namna fulani. Yeah. Na utaona jinsi ambavyo ilivyokuwa very simple. Kwa mziki wowote utapiga hivi, mziki wowote. Lakini make sure tu kwamba kama ume transpose, maana yake vitu vyako vyote itabidi uvi transpose. Kama huja transpose sawa, ni vile vile tu. Kwa hiyo kwa sababu mziki wetu kwa tume transpose, hii pia tutaiweka hapa. Kwa hiyo kwenye mziki wote. Kwa hiyo ndio hivyo. So kwa leo tunaishia hapa na kesho tutakuwa na siku ya 4 ya darasa. Yes, itakuwa ni day 4 na mwanafunzi wangu. Nakumbusha tu vifaa vya studio vipo kwa Talent. Wewe niambie tunataka nini, vifaa vipya na used vinapatikana. Talent Music Academy inaendelea kufundisha watu katika masuala mazima ya mixing na mastering, na kama hivi leo tuko siku ya 3 na mwanafunzi wangu, lakini pia kesho tutakuwa na siku ya 4. Kama utahitaji kujoin kwenye Talent Music Academy, basi wewe ni check DM, niambie bwana Talent nataka niwe mwanafunzi wangu. Kama uko viunga vya Marekani, Texas, Canada, Zimbabwe, Kenya, Rwanda, wewe niambie tu, nitakufundisha online bila shida yoyote. Na vifaa vya studio vipo kama vyote. Wewe bana ni cheki tu kupitia namba zangu ambazo hapo ziko chini, nami nitakupa huduma yote ambayo utahitaji. Talent Music ni ya kila mtu. Mimi bana sina ziada, nione katika video inayofuata. Bye bye.